Na kwenye taarifa anayoangazia Eric Lumbasi ni kwamba polisi mjini Bungoma wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa cha mwanamke mmoja mfanyabiashara kufumaniwa na bangi ya thamani ya isiyojulikana nyumbani kwake.
Chifu wa eneo hilo Christine Mabele anahoji kuwa wakazi wamekuwa wanatoa lalama zao kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya eneo hilo, jambo lililowafanya kupiga ripoti.
Leo tumekuwa kwa mkutano wa public barasa ambapo katika kijiji cha Kanduyi wananchi wamelia sana, bangi imeumiza watoto wao, na hata tunaona kwamba bangi imemaliza watoto wetu. So wananchi kwa kauli moja, nikiwa na assistant chief wangu Steven Wanyama kwa Bubi, wananchi wakasema leo tuende pamoja. Alafu tumekuwa na inspector, yeye ndiye ametuongoza katika msako wa bangi na tumepata bangi ambayo mmeiona kwa picha. So tunaomba wananchi tushirikiane, wale wanauza bangi wafanye biashara ingine tofauti. Najua wanafanya ni kwa sababu wanatafuta pesa, lakini pesa watafute kwa njia ya maana ambayo itawasaidia na isaidie watu wetu.
Wakazi wa eneo hilo la Shirej wametoa wito kwa polisi kuwa makini, wakisema hali hii imechangia ukosefu wa usalama. Shukiwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma, uchunguzi ukianzishwa.
Mimi mfanyikazi wa huyu mzee nimekuwa naendelea na kazi yangu kwa wananchi na hao maafisa wakanipata. Nilikuwa kwa kazi yangu ya kuroll ya ile yenye walinipata nikiwa nayo, nilikuwa nimewekelea hapo kwa pesheni, ndo najaribu kutengeneza tengeneza ndo nitengeneze kue iende kue ready iende kwa display. Nilikuwa natengeneza bangi ya, nilikuwa natengeneza bangi, mimi mfanya kazi tu. Wapi? Mimi sijui, mimi nakujanga napigiwa simu, wakuja wananiwekea kwa karai kiasi ya siku, lakini kutoa na hiyo mambo ya wenye wanaleta.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.